Limekuwa kubwa, kwa nini mmeenda na Chama ilhali si sehemu ya wachezaji ambao watacheza mechi hizo mbili huko Niger na Morocco? Lakini ukweli ni kwamba kiufundi tumeamua kusafiri na Chama ili kuendelea kutengeneza muunganiko na timu, ili kuendelea kutengeneza fitness yake binafsi, sababu huko tunakaa muda mrefu takriban siku 10, na tukirejea tu Dar es Salaam mechi zinaendelea back to back. Kwa hiyo tumeamua kwenda naye ili aendelee kutengeneza muunganiko na timu, lakini pia kumfanya yeye mwenyewe asipoteze ile shape ya kimashindano.
Ni meneja wa kitengo cha habari cha Simba Sports Club Ahmed Ali akieleza msafara wa viongozi na wachezaji wa timu hiyo. Kumbe ndio maana Chama anakwenda, sababu zilizotolewa maana yake benchi la ufundi linajua kwa nini anapaswa kuwa sehemu ya kikosi.
Yeah, ni kwa sababu ni mchezaji muhimu kwa kikosi, lakini hawezi kushiriki kwenye hizo mechi mbili. Bado timu ina michuano mingi na inataka kuendelea kuwa naye kwenye ubora huu ambao yupo nayo, kwa sababu unajua unaweza ukamwacha mtu nyumbani, umakini ule wa mashindano unaweza ukamtoka, tofauti na mkisafiri pamoja. Hata kama mtu achezi, lakini ana train pamoja na timu, anaishi mazingira yale, kwa hiyo anakuwa yuko kwenye shape ya kucheza mechi japo yeye achezi. Kwa hiyo nadhani ni jambo zuri kama timu ina uwezo. Wakati mwingine timu inapenda kufanya vitu lakini uwezo unakuwa haupo.
Na kingine Priska, ukiachilia hiyo aspect ya kuendelea keep fitness, lakini timu yani kuna role ya mchezaji kwenye group ni zaidi ya mchango wake ambao watu wengi wanauona moja kwa moja, kwa maana ya kucheza uwanjani.
Sawa, ndio uwanjani.
Kwa mchezaji kama Chama ni mchezaji ambaye anaonekana ni team player, sawa.
Yeah.
Kwa hiyo kuna muda mwingi sana ambao wanakuwa wako pamoja nje, kama ulivyozungumzia training, lakini pia na maisha mengine nje.
Yeah.
Kwa hiyo wanakuja kutofautiana kwa muda ule wa dakika 90 tu, lakini still bado huo muda mwingine wote ana mchango mkubwa kutokana na uzoefu wake na namna ambavyo aiba yake jinsi ilivyo, kuzungumza nao na kuwa sehemu.
Yeah.
Unajua, nafikiri umekaa wachezaji wa aina tofauti tofauti.
Yeah.
Kuna mchezaji anakuwa sehemu ya timu sio kwa sababu ni mahiri sana uwanjani, lakini ni namna anavyoweza kumingle na wenzake.
Yeah. Yeah, wapo. Wapo. Na wakati mwingine watu wanajiuliza yule, kwa mfano hizi timu za taifa, mtu anakuuliza yule anaitwa kwa sababu gani? Lakini kumbe anaitwa kwa sababu tu ya kuwa uwepo wake pale kambini ni zaidi ya kuwepo ndani ya kiwanja.
Ni kitu kama hicho.
Au ni wanaitwa wazee wa busara.
Yaani ana uwezo na ana ushawishi, kwa hiyo akiwepo anaweza, mwalimu anaweza kupenda tu namna ambavyo anawasilisha wakati wa watu wanaenda kwenye mechi, mazungumzo yake na nini. Mwalimu anasema huyu namhitaji, hata kama anakuja sio kucheza, lakini kama mhamasishaji huyu acha aje.
Sawa, hiyo ni kuhusiana na kikosi cha Simba kinachoondoka. Shafi, Jumapili watarusha karata yao ya mara ya pili Simba katika sehemu ya kuendelea kuzikusanya zile alama ambazo wanazihitaji ili kuweza kuwa miongoni mwa timu zitakazosonga kwenye hatua ya robo fainali. Baada ya hapo watashuka Morocco kwa ajili ya kuweza kutafuta pointi zingine. Nafasi ya Simba inaonekana tayari wameanza kufanya yale ambayo watu walikuwa wamezoea kuyaona wakiyafanya, licha ya kwamba hawakuwa na msimu mzuri sana wakati mashindano mbalimbali yanayowakabili yakianza. Kwa mtazamo wako na mechi ambazo wanakwenda kuzicheza, nafasi ya kupata alama tatu kwa upande wako unaiona ipi, unaiona wapi kwa Simba Sports Club?
Nafasi ipo kwa sababu ukilinganisha timu zote ambazo yuko nazo kwenye kundi moja, Simba kwa miaka hii ya karibuni ndo anaonekana ndo mkubwa. Hata kwenye wakati wa seeding wa kupanga makundi, Simba ndo alikuwa kinara wa kundi lao.
Sahihi kabisa.
Kwa hiyo yeye anakwenda akiwa kama ndo timu ambayo wote wanamhofia. Na yeye kwa nini? Kwa sababu ana uzoefu wa miaka 3 ya kucheza michuano ya CAF Champions League hatua ya makundi. Kwa hiyo amecheza na timu makubwa ugenini.
Ni kweli.
Kwa hiyo sioni kama ugeni kwake ni changamoto.
Ni issue.
Yeah.
Kwa hiyo kupata matokeo hiyo sasa ni mipango mingine ya benchi la ufundi.
Ikumbuke pia na hao ambao tunaita wageni, na wao wanataka ku make statement vile vile.
Kweli.
Kwa hiyo strategy ya Simba aliyokuwa nayo ambayo naamini ndo amekuwa akiitumia hata huko nyuma ya kuchukua point maximum nyumbani, ndo strategy ya timu zote kwenye mashindano kwamba home tuitumie faida ya nyumbani.
Yeah.
Kwa hiyo wewe mnapokwenda kukutana sasa kwenye uwanja, ile tofauti ile inayomake utofauti ni ile sasa zile input ndogo ndogo kwamba Simba ambazo nilikuwa nazungumzia mwanzoni, experience wachezaji, sio ina top players kwa sababu ina mchezaji kutoka nchi ya Senegal, ina mchezaji kutoka nchi ya Mali.
Yeah.
Kumbuka Niger ni West African country, lakini a very small footballing country kutoka kwenye ule ukanda.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo hata wao wanatamani kwamba wawe na mchezaji kwenye klabu ya Simba. Hiyo inaweza kawasaidia Simba kuwapa advantage na kutengeneza pressure kwa wapinzani wao. Nazungumzia hiyo timu ya Niger.
Sawa.
Na Simba naamini wanakwenda wana mechi tatu ugenini. Katika mechi ambayo naamini piga wagaragaza ili waweze mipango yao iweze kufanikiwa kwenda hatua inayofuata. Ni kuchukua point kwa
Gendarmerie.
Gendarmerie. Na sio necessarily achukue point tatu, lakini a point at least, si ndio?
Yeah.
Yeah, kutoka kwa.
Then akitoka kenda kwa Berkane, hiyo ni timu ambayo ina umetoka kutuambia hapa muda mwanzoni kwamba ligi ya Morocco ni one of the top leagues in Africa.
Yeah, sahihi kabisa.
Top level kabisa. Kwa hiyo inaweza asiwe Raja, asiwe Wydad, timu yoyote ambayo inapata chance ya kucheza continental football kutoka katika nchi ya Morocco sio ya masiara, sio ya kuibeza.
Sio kuibeza.
Inabebwa na ubora na umahiri wa level ya football katika nchi yao. Kwa hiyo ni mechi ya kwanza ngumu sana kwa Simba kwenye hatua hii ya makundi. Yaani moja kati ya mechi ngumu za Simba ni mechi dhidi ya Berkane. Wako na kocha ambaye anawafahamu in and out Simba, Ibenge, akicheza nao mara kwa mara.
Ya, amekuwa akicheza nao mara kwa mara. Na uzuri ni kwamba bado kikosi cha Simba hakina mabadiliko makubwa kwake yeye kocha anawajua wachezaji wengi.
Anajua yeye. Tuisila Kisinda mmoja kati ya wachezaji bora kabisa kwenye msimu uliopita, misimu ya nyuma kwenye ligi yetu, yuko pale.
Bana
Chama alikuwepo pale, kwa hiyo inaweza kaa advantage wakati Simba wakati ana na hiyo sasa na hiyo sasa unaweza kujua kwa nini wamemchukua.
Chama naye ana additional kwenye kwa technical bench.
Ni kweli, yeah.
Anaweza akaplay role kubwa sana kwa sababu anajua hata njia ya kuwafanya Simba kutoka labda Rabati pale kama watakuwa ndio wameshukia kwenda Berkane.
Kabisa, kuwasaidia.
Berkane iko nje kidogo ya iko mbali kidogo.
Ya mji.
Chama anajua njia za kuwaonyesha tupite hapa.
Na madhaifu ya wachezaji mara nyingi yanajulikana mazoezi.
Twende huko.
Mazoezi.
Sasa yeye ameshafanya nao mazoezi, kwa hiyo anajua kabisa fulani ni dhaifu kwa sehemu fulani.
Anafahamu.
Yaani hii hata piga huwa lazima ana ubora wa kiasi hicho. Inawezekana kwenye mechi usigundue madhaifu yote, lakini mazoezini kuna wengine ni watu wa temper, anaweza kuambia bana ukicheza na fulani mfanye hivi, anaweza akanani hivyo vitu. Kwa hiyo kuna ndio maana unasema mchezaji anaweza kuplay part kubwa sana kuwepo ndani ya kikosi kuliko ndani ya kiwanja kucheza.